Ushaiona msee akiquote scriptures ukajiambia bas, huyu amefika heaven.
Ushai crush your boys ana speaking tongues?
Na ule demo wa praise and worship, eh. Wewe huyo usicheze.
Na stori za Bible hazijai kushtua bro.
Ah, wewe kwanza hiyo siseme. Hey, ati Goliath aliuliwa na mawe na jeshi nzima ilikuwa tu hapo kando inapiga seti.
Ati nguvu za Samson zilikuwa tu kwa nywele. Hey, hata si kwa maso.
Wewe ngoja kwanza sikia hii ati bila Moses Wanaisraeli wangepata mana from heaven. Woi, wangeinama.
Unajua mbona napenda Mungu wewe?
Mbona?
Unaweza nikufia wewe.
Wallahi.
Karibia tukupe stori za Jaba na Baba podcast where we
Enlighten your spirit.
and nourish your soul.
Ona sasa.
Ona. What up, what up, my people?
Ngori ngori.
Welcome back again. I'm very happy, manze. Nasikia fiti. Sijui nyinyi mnasikiaje. Yeah, thank you for your Wi-Fi. Thank you for your bundles.
Ati nasikia. Ati nasikia. Jamani, mnasikianga hii ati mtu anaitwa Shu juu kiatu yake ni ya left. Ngori mtu yangu.
Wewe utaniachisha bwana. Ai.
Wapi? Mimi ndo nilimwambia aitwe Shu. Hadi nyinyi mnajua Shu ni nini? Shu ni kiatu.
Hapana, ni SHW.
Wapi? Mimi najua Shu ni kiatu. Hamwezi nitoa.
Calm down. Relax.
Okay.
So yeah, welcome back again. I have a special guest. Yeah, brother to me, a friend. Ni mdeadly kwa kudance. Kai kai kai, atatuambia social media handles zake zikoje, mwende mumsearch. Energy top notch. Nini? Top notch. So introduce yourself, my guy.
Yo my guys, salamu zako nini?
Taki salamu zangu ibaki hapo.
Hebu chukua ni za God ama si tunakuanga na tatu hivyo siku zote, si ndio?
Yeah.
So alafu guys, mimi naitwa Kelv. Mnanijua si ati hamnijui.
Hatukujui bwana.
Hamnijui.
Ani new people. Ani new people. So
Sasa jo, wajama mimi naitwa Kelv ama Kelvin.
Kelvin.
Hivyo tu ama Kevo. Kevo.
Kevo.
Kevo, yeah.
Kevo.
Hivyo tu. Lakini not the player.
Bwana tutajiekeo kwa akili ni player.
Wala msijiekee. Hii story ni ngori.
So yeah, welcome back again. Leo tunaweza piga story ya mapenzi leo. Leo nasikia tu kuongelea love ja.
Story ya mapenzi mtu yangu nasikianga ati sitaki ngori mob, sitaki, oh, sitaki. Wewe?
Wewe si musician, relax.
Sasa nimechorea.
Calm down. Leo tupige story ya mapenzi. Uko in love?
Mimi niko in love na Mungu na mamangu peke yake.
Hauna mtu?
Hadi si ati sina, sitaki mtu.
Naweza kutafutia.
Mimi sitaki kutafutiwa, msinitafutie.
Ai, niko na msupa hapa bana.
Mimi sidai.
Kevo.
Sidai.
Utakula madondi sahi.
Wala mimi sidai.
Ai, guys, mimi nawapatia social media handles zake muingie inbox. Ako ready, by the way, hapa ni sahi anajisikia, but tukitoka hapa.
Oh, no.
Hapa hapa. Ai, atatuambia.
Na wewe una date? Una date?
Natafuta bado.
So unasikia, so unajua kuna kwanga na proverb fulani. Ushaona history ya Mickey na Mouse? Sawa? Unajisikia hiyo story? Eh? So imagine mimi ni Mickey.
Sip some water, jo.
Mimi ni Mickey na ni Mouse.
Kunywa maji nini, relax.
Unaniuliza story ya relationship na pia wewe hauna mtu. Mtu yangu. Chorea chorea.
Kevo, utatoka kwa podcast.
Wala mimi na I'm serious guys. Hakuna vile, hakuna mimi na mean before niulize story na relationship, be assured that una date.
So unataka kumean?
Sawa, hatuwezi kuwa tu single na tunaongelea relationship. Haiwezi mtu yangu. Haiwezi. Ama unaonaje?
Calm down.
Sasa mimi nime calm down, haina shida.
Ngoja, mbavu zangu zinauma, ngoja kwanza nizigathe kwanza.
Ayo wapi? Yeah, ah!
So, juu si wote tuko single hatufai kuongelea. But tushaikuwa hapo.
Yeah, like for example leo tunafaa tuongee, yeah, unafaa ubonge lakini inakuwa tubonge.
Tushaikuwa hapo. Sasa ndio hiyo. Nibonge ama tubonge? Sasa tubonge, basi anza kubonga.
Yeah, tubonge. Unataka mimi nibonge? Uliza swali mimi ndajibu.
Si swali ndio hiyo tunaongelea love.
Relationship. So okay.
Like, sawa, ex wako wa mwisho, mbona mliachana?
Ex wangu wa mwisho alikuwa anataka uceleb, tukamsaidia, akaanza kuipata, nikamsaidia, Akaipata kiasi.
Two. Mlikuwa wengi.
Akaipata kiasi akaanza kunionyesha ati hakuna vile huko. Na sisi tukamuonesha once upon a time tulikuwa bila wewe, sawa?
Pia hakuna vile huko.
Na bado tunaishi mtu wangu.
Hey, umejam Kevo kai.
Asikujam, hiyo ni fact.
Sawa.
Nakwambia ukishajijua mtu wangu hakuna kitu nakupea stress.
So kitambo uko unajijua.
Sikuwa najijua nilikuwa fala. Mimi najikubali.
Mi hata mi najikubali.
Mimi najikubali.
Asi wote tulikuwa mafala.
Unasikianga once beaten?
Twice shy. Oh.
Kama Kindiki.
We, acha siasa. Juu siasa tukianza tutamaliza.
Siasa mimi hadi siko, mimi hadi sijui siasa ni nini. Nilisikilia tu kwa gazeti. Ulionea wapi?
Wa. Mi hata sionagi TV like news.
Unaonangi TV?
Sionagi news.
Unaonanga redio? Sawa. Haina shida, tuendelee. Twende mtu wangu.
Acha nijifanye sijasikia hiyo.
Yeah.
So ajua alikuwa anataka useleba, mkamalizia hapo.
Unacheki shumi kwangu to be honest. Unaona? Relationship unajua inakuanga na category tatu.
Hey.
Talking stage ile yenye mshakubaliana. Alafu sasa kuna ile part. Sasa kuna ile part yenye makosa zuanza kujitokezea.
So wewe ulikuwa kwa gani?
So nilikuanga kwa hiyo part ya tatu.
Makosa hiki.
So makosa ikaanza kujitokezea.
Makasa.
Makosa. Makosa. Unacheki? By the way, wala unajua wewe ndio umeniuliza swali na mimi nakujibu.
Si ndio nataka unijibu.
So talking stage ni mali yenye unaona huwezi ishi bila msee. Every time mnatextiana, mnafanya nini. Second stage ni pale tu, ni aje, uko fiti, una plan aje, ma dates.
Ma meetings, ma dates.
So sasa kuna pale sasa inaingianga inakuanga ngori.
Gani?
Na that's unaonanga wase wengi waje manage relationship.
Wapi hapo?
Stage ya tatu.
Makosa.
Pale makosa huanza kutokea. That's unasikianga it's not every time ati mtakuwa happy. Unaona?
We, na uko na wisdom.
Mimi nakwambia ukweli.
Before kama ulikuwa umepray jo.
Si kupray ni una learn from experience mtu yangu. Unajua si yeye wa kwanza na si yeye wa pili.
Hey. Waya.
Hivyo hivyo mtu yangu, tunasonga nayo hivyo. So unacheki?
Hey, Kevo, mi next time nakuwekea wale juice maji.
Ana ile I appreciate a lot vile vile kuko mtu wangu.
Yeah, thank you for appreciating. Yeah.
Lakini sasa mi hutaka kubonga hiyo point ya tatu. So hiyo point ya tatu ndio mali wasee huanzanga kukosana.
Hebu ibonge, funguka tu.
Na mkikosa kukua keen, ndo mnapatanga vitu mingi zinaharibika. Na hapo ndo unapatanga relationship mingi zuisha. Cause kuna kitu inaitangwa ku understand each other.
So wako kwa na understand.
Huwezi understand. Na tena kitu ya kwanza nyingine ni ati hauwezi kuwa juu na mimi niko juu na tusikilizane.
Obvious. Moja lazima
Ni either mtu mmoja akuwe chini ndo msikilizane.
mwingine juu. Yes.
Lakini ukipata dem mwenye ako na kierere mingi anataka kujiweka hapa juu, hataki kukusikiliza, anataka wewe umsikilize, haiwezi work mtu yangu. Tena I'm telling you the truth boy. Ukisim sana kwa dem ushapoteza focus. Umebant mtu yangu.
Ushaibant.
Mimi nimebant. Nimebant.
Sana sana.
Lakini nikalearn, so wao ndo ubant, sio mimi sasa.
Wow.
Yeah. Mi before nifanye kitu nakuunganisha hiyo na 18 na nikajitoa.
Hey. Hey. Hey, tukitoka hapa tunakuwa friends. Utanionyesha hizo tips.
Yeah, mimi nakuonesha like unaona unasikianga the clearest sign. Unasikia hii ngoma fulani inaitangwa if you wanna to be a to breaker, always be the first to run.
Hey, hiyo ni ngoma ya nani?
Yeah.
Utaniambia tukitoka hapa.
Yo mdem fulani ndakuonesha mdem. If you wanna be an heart breaker, always be the first one to run. So kama mentality uko sawa, mental uko sawa, muda unaona 18. Unaoneanga 18 unasema, hey, ni red flag, acha tu nijitoe.
So watu wenye wanagi mbele wako na shida ya akili.
Ndio unapatanga mori anajiposti huko, wai niliachwa. Na ile ngoma sijui ya nani.
Ya nani huyo?
Ile kuna ngoma fulani hapa inakuanga kubali. Ati kubali umeachwa.
Oh.
Ati utampata. Jo, mtu umejua ngoma ajipatanga mori una hadi nauliza what the mori wangu uko na time manzee kabla utafute mado.
Nimeijua hiyo ngoma, nimeijua. By the way, ngoma hiyo spikia wasee wengi.
Kazi yako unaona kutuonyesha vile umeatibrekiwa mtu yangu. Ni kama wewe ndio wa kwanza. Acha story za jaba.
Ewe jam.
Move on.
But ni huh?
Move on. Hii kitu ni tangu ku move on.
Kwani si mtu anajipea time kwanza ya kuheal.
Lakini mtu wangu ukipata dem yenyewe unapenda, we settle bro. Lakini ukipata mabrukenge kaa sisi, always be the first one to run.
So ni burukenge.
Ah, mimi si buru. Always be the first to run bro. Don't you ever.
By the way, unajua leo napenda outfit yako na karefari.
Na karefari. Si unajua mimi ndo huamua. Mimi ndo huamua.
Walai.
Mimi ndo huamua.
Si tukitoka hapo utanipea hii.
Nikupei.
Niko na game kesho.
Utajuaje ni akang'ethe nimekopa?
Kang'ethe. Uko na friend anaitwa Kang'ethe?
Usikii. Kwanza napenda mawaru na memena. Anguka nayo design mtu yangu. Siku zote.
Hey. Ni nickname mama ni jina yake?
Ah, nitwa Kang'ethe. Nitwa Kang'ethe.
Caroline Kang'ethe.
Caroline tena. Kwani siku hizi gender, kwani gender siku hizi ziko na majina ngapi?
Ah, nauliza anaitwa hivyo.
Ukisikia Kang'ethe unajua hiyo ni jina ya boy.
Oh, si mdem.
Acha, Kang'ethe, Kang'ethe my friend, where you are? I'm so sorry manze.
I'm so sorry by the Caroline Kang'ethe.
Nasikia umewekwa kwa gender hell.
Wa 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 wa, it's about to go down.
So iko tu sawa sawa.
Boom.
So
Hebu niulize kitu.
mimi nikuulize, unataka mimi nikuulize kitu? Unajua mimi ndakuuliza vitu deep.
Ni vitu deep.
Ndakuuliza unajua kuna zile point, kuna vitu zenye sisi mayouth, kama sisi mayouth hatutaki kusikia.
Kama?
Kama ukiambiwa ukweli.
Ah, obvious.
Mayouth akiambiwa ukweli hawatakangi kusikia.
Nani ashaikubali kuambia ukweli akasmile? Hebu mtu ambie.
Mtu ashaambiwa ukweli.
Ukasmile, yani umeambiwa by the hapo unanibuigi na ukasmile.
Hakuna msiokubali ukweli.
Hakuna. Unaendaga huko unajishika, unaanza kujiuliza maswali. Kai, ni nini nilifanya? But ukweli ni ukweli.
Ukweli ni ukweli na inauma, lakini itabidi umezoea.
Yeah. Hey, pole. Itabidi umezoea.
Saa like sasa hiyo ndio kwa point yangu yenyewe. Sasa hii mimi nikiangalia to the point where I am right now, si ndio? Of course najuana na wasee. Najuana na wasee na najua wasee kenye hufanya.
Yeah.
Lakini kenye wanafanya, tuseme example, kuna vitu mbili unafaa understand. Kenye unaona mneti si kitu yenye unaona real life. Na behaviors zenye unaona mneti si the same na real life.
Yeah. So si tuna fake.
Mimi niko like watu wana fake. Sawa, na wasee ukiwaona mneti utafikiria they are so holy until umingle na wao ndo ujue vile kuenda. Na mimi kama kuna kitu, kama kuna msenda kwa nimekwaza, sorry, but this hii ni heart of advice to every girl.
What?
Sawa, to every girl.
Tell them every girl.
Cheki when it, acha nikwambie, greatness ina take time.
Listen.
Sawa, na ina take process. Usichukue njia ya mkato. Unajua njia ya mkato ni gani?
Hey, acha nikunywe maji.
Drink water. Drink water.
Hey.
Ndo nikueleze vizuri.
Aendelea.
So for now mimi niko na 20K followers, si ndio?
20K.
Kwa TikTok. So ni kumaanisha tuko na certain level.
Hey.
Sawa.
Si utanigawia?
So unapatanga TikTokers wenye wewe unaona wako fiti, wamedunga luku, unaona wako sawa.
Hayo wengine wameomba kwani.
Wengine wana hata sikuomba, acha ni story ya kuomba. Wewe unaona huyu msee ni msee ana reason. Lakini buda mimi nikikwambia 99% of the TikTokers that you see on TikTok and admire them.
91.
Sijui niseme ama niache. Hawa ndo wanatumia maji.
Asema kwani.
Hawa se kwa klabu zote every Sunday, every Saturday, every Friday. Ndio wapate kwa klabu na zile vitu zenye wanafanya. Utawachukia, sawa? Ama TikToker unaona wako big, ati wewe mdemu unataka kwenda TikToker mwenye wako juu. Wewe juu always kuna kitu una offer. Na ukisha offer hivyo ndo wanakutoka. So hii ni lesson inaenda kwa madem. Madem. Heri kuwe na chali mwenye ana followers kuliko kuwe na mabest wako na mafollowers na una rada.
Wa wa wa.
Yeah, hivyo hivyo. Hivyo.
Hey.
Buda, mimi nakwambia mimi niko na wale, mimi nakwambia mimi niko na celeb yenye wase wanamheshimu sana.
Nani huyo?
Wana mimi siwezi kutaja jina.
Lakini ni nyuma 10 tunanishow.
Mimi ndakushow.
Okay.
Huyo msee hu dance fit. Madance zake zina inspire wasee. Lakini mimi nakwambia ukipatana na wao,
Tafurahia.
bro, Kama ni mdem mwenye ujui, close your legs. Hivyo ndo kunaendanga. Truth be told.
Tunapenda kufungua miguu.
Wala mimi nakwambia like mimi wala mimi unajua cheki shu hakuna haja tudanganyane.
Hivyo ndo anamaanisha. Yeah. Hakuna, tudanganyane.
Sawa, acha uceleb ni kitu ya dakika 2. Acha nikwambie ukweli.
Yeah.
Uceleb leo wewe ni celeb, kesho umeshuka. Nikuoneshe example.
Nionyeshe.
Nikuoneshe example.
Tuonyeshe.
Magix Enga. Kwa hera yetu tukiwa high school.
We.
Magix Enga alikuwa na hit everywhere.
Hebu niambie ngoma yake moja.
We zina, mimi hadi sijui, hadi sikumbuki ako wapi sai.
Mimi hata sijui.
Mnamjua, unajua mali yako. Ujue.
But kitu najua nishaimuona like anapitia, anapitia.
Ushaimuona, si ndio? Hiyo ndo kitu yenye mimi na try kuambia wasee ni ati social media is a, yani tuseme tu ni fake.
Okay.
Leo huko, kesho huko. Na ndivyo ndo tutakusahau kama venye tulisahau Kamisi. To be honest, hatudanganyani. Watu waambie ukweli.
Hey, Kevin.
Ndo watu waambie ukweli.
Wewe.
Walai mimi naambia ukweli.
Leo unatuweka on. We.
Mimi naweka hon kwa sababu unajua kitu inaniuma zaidi ni ati tao. Tuseme tu example, mimi hadi tuseme sasa mali example tu nimefika, sijafika mahali. Though mkini support ndafika.
Okay, we will support you.
Utapata kila msee ukidance anataka kujua wewe ni nani.
Kujua wewe ni nani?
Wewe ni nani na mademu wengi sana. Mimi siko ba, mimi sina shida na mademu.
Hey, no, mademu wamekosea.
Mimi kitu inanikosea na mademu ni wanaattractiwa na vitu cheap. Cheap things.
Kama?
Cheap things kama kudance. Kudance hiyo ni kitu cheap. Sawa, huwezi penda mseji wa kudance. Sawa, huwezi penda mseji anakubaya chipo na samosa. Hizo ni vitu za kuisha. Sawa mtu yangu. Yeah, to be real. Sawa. Madem tuache kuchase poverty. Stop chasing poverty. Build your own dreams, man.
Hey. Hey, Kevo.
Yeah. I'm not scared, by the way. I'm not scared.
Mimi najua uko. Wewe ukuangi.
Yeah, chase your dreams.
So, we.
I'm never. Walai chase. No, wache kuchase poverty.
So we chess?
We chase greatness. Kitu ya kwanza mimi naambianga msee for now, kwa generation tuko, make sure manze uko na good conduct na God.
Okay.
Kitu ya pili, make sure your parents mko in a good conduct. Kitu ya tatu, your circle, wale wasi wenye wanakusurround. Make sure si wengi na make sure wako na the same mind, same dreams and passion yenye wewe mwenyewe unafanya unataka kudo. So ukikosa kukaa na msee mwenye afanyi the same na wewe, wewe jua tu una lose. Na always stay positive. Na kitu kingine ya maana kwa hii dunia mtu wangu, hata kama unakipitia, usionyesha binadamu ile face yenye ukweli nakapitia. Put a fake smile, it's worth it. Because at the end of the day, sawa, wewe ukiwa best yangu ama ukiwa muri wangu wa karibu, nikuoneshe ile face yenye mimi napitia. Mtu wangu ndajipata BBC ama nijipate Nairobi Gossip, umenisengenya, lakini ni sawa bado ukinisengenya.
We. Na umewafunza.
Hiyo ni point. Wala mimi nakwambia, nakwambia ni vile
Bonge kutoke.
sahi kupata real ni hard, lakini kupata fake it's everywhere.
Hey guys, mimi sijui kama mna learn vile mimi na learn. Hey, ni
Mimi naambia ukweli na siwezi waficha. Na ukitaka shu siko hapo kwa podcast.
Tell me.
Nataka siku moja tuende utafute msee mwenye anapenda sherehe. Kuja tu mguzishe story na sherehe na mguzishe story za God. Wewe mwenyewe utasikizia.
Sawa, I got you.
Sawa.
Next week.
Make sure. Na kitu ile kitu kenye mimi unibamba, unaona ule msee real. You see a real person. Huyo ndo msee mwenye anaonekana makosa. Ujaijua hiyo? Ule msee real. Ule msee real ndo mwenye uko ana makosa. Do you know why?
Why?
Juu msee fake chatengeneza ufake wake akawapea, na because wewe si msee wa kwenda kuchunguza ujue which one is true, which one is false, pia una join company unakuwa unaingia kukua hater.
No umelearn.
Na unacheki kwa hiyo point sasa ndo jiulize mbona maboy wengi, maboy na madem wanajimada. Depression, mbona I say like today if I say once upon a time nilikuwa na go through, na nilikuwa na go through juu ya mabest wenye nilikuwa nao close. Do you know the reason why wasi wanajimada? Kiasi nilisikia sijui boy fulani TikToker fulani tu juzi hapa. TikToker namjua alijimada.
Sawa, wasikia msee kwa hostel so amejipatikana amejimada. Do you know why?
Oi.
Mi na go through something because you are my best friend. Nakuja na kuchapia, hey, shu, mi na go through this and this. How can you help me? Na instant ya kuni help, naenda najipata.
Nairobi gossip.
Sawa. Mnaelewa mbona? Na kuna point, ile point wase ufika inakuwa like kama ule best mwenye mi naaminia ananifanyia hivi, so ni nani nda believe? Sasa unapata msee atakuwa anajinyamazia, mtakuwa mnafikiria tu mjamaa sijui ako fi, ako moody, ako nini, lakini ule msee ni ile point expression yenye alikuwa anafanya kitambo sasa hawezi, kwa sababu mlimuonyesha kabla mumsaidie, mlimuonyesha mgo.
Mgongo.
Sawa. Nao ni watu wenye tuna call my best friends, those people that we call real, those people wenye tumeweka karibu. Sawa, imagine sasa shu mi nakusaidianga ile matemu uko na ngori, lakini mi ile matemu niko na ngori, mtu wangu unanionyesha mgongo. Sita wala mtu wangu hata nikwambie wale nikuje ati nimelala njaa siku mbili tatu, sitakushow.
Tajimada tu.
Sitakushow, lakini ndaput hiyo fake smile. Fake smile wallahi. Fake smile inaokolea. Wallahi. Fake smile inaokolea.
Hey. Ya leo nayo imekuwa tu ya kulearn. Mimi hadi nimenyamaza.
Hivyo hivyo mtu wangu, like real, be real, be real.
Cha to learn.
Be real.
Okay.
Na hivyo ndo mimi hadi uende uchunguze my recent video most venye mimi siku hizi hadi niliacha kushoot.
So say you shoot.
Si shoot for now. Nilijipea break like 1 month. Ndo nijue nini nadai. Na mimi nakushow nikirudi hivi,
Wa. Watafurahia.
hautaiona video mdemu kwa video yangu.
Hey. Okay. Sawa sawa.
Sawa.
Wa.
So unafeel aje?
Mimi nishalearn.
Wewe sasa hivi wewe uko aje nikikuuliza?
Mimi niko tu sawa.
Uko poa?
Yeah, nimelearn.
Umelana.
Yeah.
Inakuanga hivyo jamaa.
Nikilearn, guys, I hope also you have learned something. Yeah, leo amekam na more wisdom. Yeah, ametufunza mengi. So guys, thank you for your bundles, thank you for your Wi-Fi, and also thank you for your time, for staying tuned until this time. I appreciate it so much. May God bless you. Yeah, see you again in the next episode. Jaba na Baba Podcast, Siku Zombo.
Siku zombo tote.
Peace out.